Kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma imetembelea TARURA wilaya ya Ilala na imepita kwenye barabara ya Pugu Majoe na barabara hii ya Banana Kitunda Kivule mpaka Msongola. Lakini kuna maeneo mawili korofi, kuna shimo hili la hapa Sakos na kuna shimo la frame 10 na kuna pale Kitunda, kwa maeneo ambayo wananchi wote kila siku nadhani mkiangalia kwenye mitandao wanatukana sana. Kwanza niwape pole pole kwa adha hii kubwa ya barabara. Lakini la pili niwaambie leo hii, kuanzia siku ya leo hii, mimi kama mbunge wa jimbo la Ukonga kwa gharama zangu binafsi nitaanza kurekebisha haya mashimo, hili la Sakos, lile la frame 10 na pale kwenye pale Kitunda. Lakini tumewaleta wakubwa wa kamati ya bunge ili waone TARURA wanavyohitaji uongezaji wa fedha kwenye bajeti, tunaenda kwenye kikao cha bajeti waone wanavyoangalia mgao wa fedha, kuangalia kwenye maeneo haya yenye watu wengi, magari zaidi ya 3600 yapita barabara hii kwa siku, waone. Kwa kamati ya bunge na yenyewe imeona. Na mimi naamini wabunge hawa kwa kila sehemu unapita wanauliza bado tuko Ukonga, bado tuko Ukonga, wanaona jinsi gani jimbo hili la Ukonga lina barabara nyingi, kata hii ya Kivule na kero kubwa, na naamini watatusaidia. Lakini kwa niaba yangu binafsi niendelee kutoa pole kwa wananchi. Nadhani wote mnaona hata kwenye mitandao, hata ukiposti Yanga leo tumeshinda, wananchi wenzangu bado matusi yatakuja barabara ya Kivule. Lakini kwa siku ya leo ni waahidi mheshimiwa mbunge wao atafanya jambo na mtaliona linafanyika kwenye mashimo haya, ili basi adha ipungue, watu wafanye shughuli zao, watoto waende shule, wagonjwa wanatoka hospitali ya Kivule waweze kufika kwenye rufaa zao Amana na Muhimbili vizuri. Na mimi naamini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan tunayemfahamu sisi kwa kazi kubwa aliyokuwa akiifanya kipindi cha mwaka mmoja, tunaamini barabara hii tunapoenda kwenye bajeti hii ya 22/23 ambayo ndo hasa bajeti yake ya kwanza ya kutekeleza akiwa rais, atafanya jambo. Niombe wananchi wa Kivule tujivute subira. Inlala maswabrina, kila mwenye subira Mwenyezi Mungu yuko naye. Mimi niwaambie tu, mbunge wenu naumia na barabara hii, bunge na wabunge waliokuja hapa wameumia na barabara hii, na Mama Samia anawapenda, atafanya jambo kwenye barabara hii, na mimi naamini siku mbili tatu zijazo tutakuja kuongea kwenye lugha nyingine.